Ilianza kutekelezwa kipindi cha kwanza cha mpango wa kunusuru kaya maskini mwaka 2013 baada ya kuzinduliwa mwaka 2012 Agosti. Na wakati tunatekeleza huo mwaka tulilenga kufikia kaya 1,200,000 zilizokuwa zinaishi chini ya mstari wa umaskini wa chakula. Na hii ni kwa mujibu wa matokeo ya utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi au wanaita HBS, Household Budget Survey, iliyofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa maana ya NBS, lakini pamoja na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu Zanzibar ambayo wanaitwa ni OCGS kwa kifupi, ilionyesha kwamba asilimia 9 kwa wakati ule .7 ya Watanzania walikuwa wanaishi chini ya mstari wa umaskini wa chakula. Kwa hiyo utekelezaji wa TASAF kwa kipindi hicho ulilenga kuwasaidia kaya hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipindi cha pili cha mpango huu ambacho kilizinduliwa mwezi Februari mwaka 2020 kimeendelea kuhudumia zaidi ya kaya 1,370,000 na utekelezaji wake umefanyika kwenye halmashauri 184 kwa Tanzania bara pamoja na Unguja na Pemba kwa upande wa Zanzibar. Utekelezaji huu unafanyika katika vijiji, mitaa na shehia zote nchini, ikiwa na pamoja na zile ambazo hazikufikiwa katika utekelezaji wa kile kipindi cha kwanza. Hii inajumuisha jumla ya shehia, mitaa na vijiji zaidi ya 17,000 ambao vimefikiwa na huu mpango. Madhumuni ya kipindi cha pili cha mpango ni kuwezesha kaya za walengwa kutumia fursa za kuongeza kipato, kuboresha huduma za jamii na kuwekeza katika kuendeleza rasilimali watu hususan watoto. Hii kwa maana ya kwamba tunasema mtoto ambaye ana afya njema na ana elimu, it's likely kwamba hawezi kuwa maskini kama walivyo wazazi wake kwa sasa. Msisitizo katika kipindi cha pili cha mpango wa kunusuru kaya maskini ni pamoja na kuwezesha kaya kufanya kazi ili kukuza uchumi na kupunguza umaskini wa kipato, kuinua ubora wa maisha na ustawi wa jamii. Tatu, kuwezesha kaya kuongeza rasilimali zalishi na kuongeza vitega uchumi. Nne, kuwezesha kuwekeza katika watoto ili kuleta matokeo chanya yatakayodumu kwa muda mrefu. Tano ni kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii, na sita na mwisho ni kukuza uchumi wa maeneo unakofanyika utekelezaji kutokana na matokeo ya mpango. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha Julai kuanzia Julai 2021 hadi Juni 2024, mpango umehawilisha ruzuku ya jumla ya shilingi bilioni 945 kwa kaya zipatazo 1,371,038 zilizoandikishwa kwenye mpango. Na aidha katika walengwa au katika kaya hizo 1,370,000, kaya 534,606 zililipwa kwa njia ya kielektroniki. Malipo yetu huwa tunalipa kuwafikia hizi kaya kwa cash, lakini tumekuwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na juhudi za kulipa hizi kaya kwa njia za kielektroniki ili kusaidia kupunguza changamoto ambazo zinahusiana na pesa taslimu, ambazo nadhani watu wengi tunafahamu changamoto ni nyingi. Katika mpango wa kutoa ajira za muda kwa kaya za walengwa, jumla ya miradi 27,863 iliibuliwa na wananchi na kutekelezwa na walengwa wa mpango. Kiasi cha shilingi bilioni 117.3 kimetumika kulipa ujira kwa kaya za walengwa takribani 660,000. Kwa kushiriki katika kutekeleza miradi hiyo na hivyo kutengeneza miundombinu yenye faida kwa jamii nzima kama miradi ya umwagiliaji, upandaji miti, mabwawa, utunzaji wa ardhi, barabara zinazounganisha vijiji, mitaa na shehia, lakini pia na barabara kuu. Ujira huu umekuwa nyongeza ya kipato kwa kaya zinazoshiriki na kipato hicho kinaendelea kuinua hali za maisha ya walengwa. Miradi ya umwagiliaji imeongeza mavuno ya mazao kwa wakati kwa wakazi wa maeneo yanayozunguka miradi hiyo na kulima bila kutegemea mvua na kuwafanya kuwa na mboga mboga na matunda katika msimu wote wa mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kusaidia kutatua changamoto za upungufu wa miundombinu ya huduma za jamii na ajira kwa wananchi Na kupunguza umaskini wa kipato kwa walengwa. TASAF kupitia serikali kupitia TASAF ilianzisha mahusiano na nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi kwa maana ya OFID, na ambapo katika mfuko wao wa misaada umeweza kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi ya miradi 1518 ya kuendeleza miundombinu. Samahani. Kutoa ajira, hii imetoa ajira za muda na kukuza uchumi wa kaya. Miradi hiyo iko katika sekta ya afya, barabara, elimu, maji, kilimo, ufugaji na mazingira. Na kufikia Juni 2024, zaidi ya asilimia 51 ya miradi hiyo ilikuwa imekwisha kukamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Miradi hii imegharimu kiasi cha takriban bilioni 82 na inatekelezwa kwenye mikoa mitano kwa sasa. Mikoa hii ni Mwanza, Geita, Simiyu, Arusha pamoja na Njombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kukuza uchumi wa kaya ambao unahusisha uhamasishaji wa kuunda vikundi vya kuweka akiba, kukopeshana na kuweka kwenye miradi ya kuongeza kipato, kufikia Juni 2024 kulikuwa na jumla ya vikundi 60,342, hii ni kwa Tanzania nzima, vyenye wanachama 838,000. Kati ya wanachama hao wanawake ni asilimia 84 na wanaume ni asilimia 14. Vikundi hivyo kwa ujumla wake vimekusanya akiba ya shilingi bilioni 7.9. Hii ni akiba yao wenyewe wanajiwekea, na wameweza kukopeshana kwa mzunguko jumla ya shilingi bilioni 3.2 kwa ajili ya kuanzisha na kuendeleza miradi inayoongezea kipato. Aidha, kaya za walengwa 84,674 wamepewa mafunzo ya ujasiriamali na usimamizi wa biashara na kupatiwa ruzuku ya uzalishaji, ambapo wameanzisha shughuli za kiuchumi zenye thamani ya zaidi ya bilioni 31. Kaya hizi zimekwisha kutoka kwenye mpango pia na si maskini tena, kwa maana hizi kaya zote ambazo zimekuwa zimesaidiwa, zimekuwa na biashara zake, basi zikapewa na ruzuku ya uzalishaji, hizi zilishaboreka na zimeshatoka kwenye mpango wa kaya maskini. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa afua nilizotaja hapo juu umewezesha mkakati wa mpango unaolenga kuziondoa kaya katika hali ya umaskini na kutoa fursa kwa kaya kufanya shughuli na kuongeza kipato ili kukuza uchumi wao. Kufikia Juni 2024, jumla ya kaya 394,505 zenye wastani wa watu 1,890,000 zilikuwa zimekwisha jikomboa kutoka kwenye umaskini uliokithiri na hivyo zimetoka kwenye mpango. Kwa hiyo hizi kaya tumeshaziaga, hatuko nazo tena, tunaendelea kuzisaidia mambo mengine lakini sio fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kujenga rasilimali watu endelevu na yenye tija kwa ujenzi wa taifa la kesho, mpango umewekeza masharti yanayoendana na utoaji wa ruzuku ya kaya za walengwa. Kaya zenye watoto wenye umri chini ya miaka 5 wanatakiwa kwa masharti hayo, wanatakiwa kupeleka watoto hao kliniki ili wapate chanjo muhimu na wazazi waelimishwe kuhusu lishe ili kaya hizo ziwe na watoto wenye afya bora na baadaye waweze kufuatilia masomo yao vizuri pale wanapoanza kusoma wapate uelewa mzuri. Kadhalika, kaya zenye watoto walio katika umri wa kwenda shule wanalazimika kuhakikisha watoto wao wanahudhuria masomo kwa asilimia zaidi ya 80 ya siku za masomo kwa mwezi ili wapate ruzuku kamili. Na maana yake wasipohudhuria tunawakata penalty. Kwa hiyo inakuwa kama kiboko cha kuwafanya wapeleke watoto. Na kwa matokeo ya kuweka masharti haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya afya na elimu, kumekuwepo na mahudhurio mazuri kwa zaidi ya asilimia 95 kwa kina mama wenye watoto katika kliniki na watoto wanaosoma katika shule za msingi na sekondari. Hii imepelekea watoto wengi kuwa na maendeleo mazuri ya kitaaluma hadi kuingia katika vyuo vya elimu ya juu. Katika kipindi cha miaka mitatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia mwaka 2021 2022, zaidi ya watoto 4600 Kutoka katika kaya za walengwa walifaulu vizuri mitihani ya kidato cha sita na kupata udahili wa vyuo vikuu vya elimu ya juu. Na kwa mashirikiano tulionayo TASAF pamoja na bodi ya mikopo, hawa watoto wote naozungumza 4600 walipata mikopo kwa 100% ya kusoma chuo kikuu na wako katika hatua mbalimbali, na wengine wanategemea kuanza kumaliza mwaka huu. Hii ni kutokana na juhudi jumuishi za serikali ambapo TASAF kwa kushirikiana na bodi ya mikopo ya elimu ya juu tumeunganisha kanzidata zetu na mifumo ili kuwezesha waombaji kutoka kaya hizo kutambulika kirahisi na kuwa wanufaika wa mikopo hiyo ya elimu ya juu kwa 100%. Ushirikiano huo umekuwa ukiongeza idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo kutoka kaya za walengwa na hivyo kupunguza changamoto za watoto kutoka kaya hizi kupata nafasi za masomo katika vyuo vikuu vya elimu ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi hizi zote zinawezekana kwa sababu mpango umeweka mifumo thabiti kwa ajili ya usimamizi na ufuatiliaji kwa njia shirikishi katika ngazi zote za utekelezaji. Pia nitoe pongezi kwa watendaji wote wa Ofisi ya Rais pamoja na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar na wizara na idara za serikali husika kwa ushirikiano, na hapa nisiache kuitaja TAMISEMI kwa sababu ndio mtekelezaji mkuu, na pamoja na ofisi za mikoa pamoja na halmashauri. Umewezesha kazi nzuri kufanyika kwa kuinua maisha ya wananchi wa hali ya chini. Naomba nihitimishe kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya kwa dhamira safi ya kuwezesha TASAF kutekeleza majukumu yake vizuri